Mwanadamu anapopitia majaribu mengi huwa anahisi kama wakati wa kufika mwisho maisha yake umefika. Lakini kuna jambo moja ambalo mwanadamu anasahau. Alilolipanga mwanadamu kama Mungu hajaliruhusu, hilo jambo ni feki, haliwezi kutokea na haliwezi kumuondoa mwanadamu duniani. Mwanadamu anaweza kupitia majaribu, mwanadamu anaweza kupitia vita, mwanadamu anaweza kupitia vikwazo, mwanadamu anaweza kupitia mashambulizi. Lakini lile kusudi la Mungu kama halijatimia juu ya mwanadamu huyo, Mungu hatoruhusu jambo baya lolote limuondoe yule mwanadamu. Unapoona mwanadamu ameondoka, ni aidha yeye baada ya kufanya tathmini Mungu anaona huyu hatakuja kubadilika, au hatima yake na kusudi lake limeshafika mwisho, hata kama bado ni mtoto mdogo. Lakini leo nataka nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu. Neema ya Mungu iliyo ndani yako ni kubwa kama unamwamini Yesu Kristo. Kuna wakati kwenye maisha unaona ni vita. Kuna wakati kwenye maisha unaona majaribu. Kuna wakati kwenye maisha unaona milima na mabonde makubwa. Unaona mto, unaona moto, unaona vita, unaona kaburi. Ni mara ngapi unaona vita ya kaburi kwenye maisha yako? Unaona ndoto uko uchi. Unaona ndoto unashambuliwa. Unaona ndoto unauawa. Unaona ndoto unanyolewa. Unaona ndoto uko peku. Unaona ndoto mambo mabaya yakikutokea. Lakini leo nina habari njema. Yeyote aliyesimama na Mungu hajawahi kuanguka hata siku moja. Maandiko matakatifu yanasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Njooni kwangu nanyi mtapata raha. Yesu Kristo ni raha. Yesu Kristo ni moto. Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Yesu Kristo ni nuru. Yesu Kristo ni neno la uzima ndani ya maisha ya mwanadamu anapokubali leo kumpokea, kumwamini na kumpenda awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Vita inapokuwa kubwa, majaribu yanapokuwa makubwa, changamoto zinapokuwa kubwa, hatima ya mwanadamu anaanza kuwa na mashaka juu yake. Anaanza kukata tamaa, anahisi kama hatima sasa imefika mwisho. Anaona sasa siwezi nikatoboa. Anaona sasa siwezi nikapenya. Lakini umemshikilia nani kama nguzo yako kuu? Ni nani umemshikilia kama mwamba atakayeweza kuvusha? Yesu Kristo ndo mwamba imara. Yesu Kristo ndo njia pekee. Yesu Kristo ndo kweli. Bwana Yesu ndo mtu pekee aliyekubali kumfia mwanadamu aliyekuwa mkamilifu, aliyekuwa hana mawaa, hana dhambi, mkamilifu, mwenye nguvu, mwenye neema, mwenye utukufu, mwenye kibali, mwenye utukufu, lakini akakubali kufa kwa ajili ya mwanadamu. Usikubali leo kuangamia, usikubali leo kuteseka, usikubali leo kukata tamaa, usikubali leo kujiona mnyonge. Na wakati Yesu Kristo aliyekuumba ameweka neema kubwa ndani yako, wewe hutokufa leo wala kesho wala kesho kutwa, mpaka kusudi la Mungu litimie. Simama na Bwana Yesu. Usikubali kuishi maisha ya dhambi. Kubali kusoma neno kila wakati na kuomba. Hata kama unajihisi kuchoka, sema leo naomba. Omba hata sala ya Baba yetu. Omba hata maneno mawili matatu, lakini usikubali hata siku moja kuanzia saa 6 mpaka saa 12 za asubuhi bila kuomba chochote. Na kuanzia muda wa saa 6 mpaka usiku omba rehema na vunja kila mamlaka za giza. Lakini kuanzia saa 9 za usiku kushuka chini, omba rehema, mshukuru Mungu na tamka chochote utakachotamka kitakuwa. Na achilia neema juu yako, neema ya Kristo ikae ndani yako. Maandiko yanasema wote tutakaowafungia dhambi watafungiwa, na wote tutakaowaondolea dhambi wameondolewa. Ee Mungu, nakuomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa uweza wa Mungu aliye hai, mtu huyu anayesikiliza, msamehe dhambi, mwondolee roho zote chafu, mtenganishe na kuzimu, mtengeneze awe kiumbe kipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu Kristo, kwa sababu sasa si mtu wa kawaida, umembadilisha kwa neema yako na rehema zako, na umemfanya kiumbe kipya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana wangu Yesu, maana si kwa ujanja, akili, fahamu, bali ni kwa neema yako. Asante.